Mkuu wa wilaya ya Ubungo Wakili Alberto Msando leo Jumapili ya tarehe 20 ya mwezi wa 7 mwaka 2025 amejumuika pamoja na waumini wa kanisa la Ufufuo na Uzima la Askofu Josephat Gwajima na kufanya nao ibada kwa pamoja, na baada ya ibada amezungumza na waandishi wa habari kuhusiana na masuala mbalimbali, akitoa msimamo wa serikali ya wilaya ya Ubungo kuhusiana na hili ambalo linaendelea, ambapo pamoja na mambo mengine amewaonya wanasiasa na wanaharakati kutotumia kile kinachoendelea kwa sasa kuhusiana na kanisa la Gwajima kujinufaisha wao kisiasa ama kwa faida zao binafsi. Amekiri kwamba kanisa la Askofu Gwajima limefungiwa, lakini anasema hiyo haizuii wao kuendelea na ibada katika maeneo mengine ikiwemo hapa ambapo wanafanya ibada leo ukumbi wa Tanzanite, na anasema serikali haizuii waumini kuabudu, ndio maana yeye amejumuika nao leo. Hivyo swala hili likiisha, wataendelea na ibada kama kawaida katika kanisa lao, na hivyo amewataka sana na kuwaomba wanasiasa wasitumie swala hili kisiasa, na hata wale wanasiasa ambao watafika kujumuika na waumini wa Gwajima kusali, amewasihi pia wasitumie swala hili kisiasa. Mimi ni Bakari Chijumba, hii ni Ayo TV.
Wako baadhi ya watu wachache, Baba Askofu, ambao wanataka kuchonganisha kanisa la Mungu na serikali yake. Wanatumia nafasi wanayoitafuta kuonyesha kwamba kuna mgogoro kati ya kanisa na serikali. Baba Askofu, serikali haina mgogoro na kanisa lolote, na mchungaji yoyote, na askofu yoyote. Mimi kama nikiwa msimamizi wa serikali ndani ya Ubungo, sina mgogoro na kanisa lolote ndani ya wilaya ya Ubungo. Sasa sitaruhusu chama chochote cha siasa chochote, as long as ni chama cha siasa kilichosajiliwa, aidha kiko madarakani au hakiko madarakani, kutumia kanisa kuchonganisha na serikali. Sitaruhusu kabisa, kwa sababu waumini tuliowaona leo ni watu waliokuja kuabudu. Kama mtu unataka kufanya siasa, hata mimi mwenyewe kama mkuu wa wilaya, kama nataka kufanya siasa, ninatakiwa niende nikatafute platform ya siasa, nihutubie siasa yangu. Lakini kanisani tuache yawe ni makusanyo ya watu kuabudu, kusali, kumwomba Mungu na kumshukuru.
Amina.
Kwa Baba Askofu, unifikishie ujumbe wangu kwa waumini wetu kwamba sisi kama waumini na sisi maaskofu tunahitaji kufanya mambo matatu Mungu aliyotuagiza.
Sawa.
Mungu anataka asifiwe, aabudiwe na ashukuriwe. Hajatupa kazi nyingine yoyote hapo katikati, na ndicho tunachoisimamia. Na wapongeza waumini, wameendelea kuonyesha utulivu mkubwa, wamekuja hapa na sasa wanatawanyika kurudi majumbani kwao. Hakuna mtu yoyote aliyeumizwa, hakuna mali yoyote iliyoharibiwa. Lakini kuna watu, na hili nataka niliseme kwa sababu mimi sinaga unafiki, kuna watu wanaweza wakapitisha ajenda kwamba kuna siasa ndani ya kanisa. Mimi sijakuta siasa, nimewaona wanasiasa, sijakuta. Na waandishi wa habari mfikishe ujumbe wangu vizuri, sijakuta siasa kwenye kanisa. Leo nimekuta watu wanaabudu na kuamini, lakini nimekuta baadhi ya watu ambao ni wanasiasa. Hatukatazi mwanasiasa kusali kwa sababu naye ni mwananchi, lakini sasa tusiende kutengeneza story ya kwamba fulani wanatumia kanisa, kwa sababu na mimi mwenyewe nikijiridhisha kwamba kuna wanasiasa wanakuja kutafuta upenyo kupitisha ajenda zao, sitaruhusu. Na lazima wananchi pia wajue, tuwe wa kweli. Unakuja kusali, hata kama mimi mkuu wa wilaya nimefika kusali hapa, kwani nimeomba kuzungumza? Si nimeridhia? Kwani nimenungunika? Si tumekuja kusali, si ndivyo? Sasa tutoke na waandishi wa habari na wasisitiza nyinyi, kwa sababu saa nyingine nyinyi ndio mnaofikisha nini wananchi wale, na wasikie. Sawa. Nimekuja hapa sikumwomba ruhusa Baba Askofu, nimekuja hapa sijaomba ruhusa. Pale getini nimeingia na nimekuta wananchi wanasali, wanaabudu, wanamshukuru na kumwomba Mungu wao. Kama kuna wengine ambao wangependa huu mgogoro uendelee, wajinufaishe kisiasa, nipige marufuku. Kama kuna wengine wanadhani wanaweza wakaingiza chokochoko ili tuonekane hapa sasa sisi ni wanasiasa, wanaharakati, hatutaelewana. Sisi ni watu tuliokuja kumwamini Mungu na kumwabudu, na tunaondoka kwa amani kama tulivyokuja.
Amina.
Hakuna nywele ya mtu itakayeguswa, hakuna kope ya mtu itakayopinda kwa sababu amekuja kusali au kumwabudu Mungu wake.